Tunafahamu fika kwamba siku za nyuma tumekuwa tukisikia sana uwepo wa ugomvi kati ya Wema Sepetu pamoja na mwigizaji Elizabeth Michael maarufu kama Lulu. Sasa ugomvi wao kwa kweli ulikuwa ni wa kutupiana maneno, na chanzo hasa ni interview ambayo Wema Sepetu alifanya na Mama Kanumba, na ndani ya interview alimzungumzia sana Lulu. So kitu ambacho hakikumpendeza Lulu, na mwisho wa siku alirusha maneno mengi sana kwa Wema Sepetu kwa kile ambacho kilifanyika pale. Sahau yote hayo, tunafahamu fika kwamba siku ya leo huyu wa kuitwa Wema Sepetu ameibuka kwenye mtandao wa Instagram na ametoa ya moyoni mara baada ya yule ambaye ni mwanamitandao maarufu Aristote kuibuka kwenye moja ya vituo ambavyo alihojiwa na akazungumza mengi sana kuhusiana na Wema Sepetu, akisema Wema Sepetu saizi amefulia, hana gari, akaongea maneno mengi sana, jambo ambalo limemgusa sana Wema, akaona asiliweke moyoni, mwisho wa siku azungumze. Kiukweli imetrend sana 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 hii leo, kila kona wamemzungumzia Wema Sepetu. Kiukweli tunaweza kusema Wema Sepetu amebreak internet siku nzima ya leo, kila kona ni Wema Sepetu, mastaa mbalimbali wamesimama na Wema Sepetu. Sasa kutokana na hilo, katika hao mastaa ambao wameamua kusimama na Wema Sepetu, hata wale ambao waliwahi kuwa tofauti naye pia wamemuunga mkono na wamesimama naye katika hili ambalo limetokea, jambo ambalo wanaliita ni udhalilishaji kwenye mitandao ya kijamii, hawajapendezwa nalo. Hebu tuone nani mwingine ambaye pia ameibuka. Ndio huyo ambaye nimeanza naye hapo, Elizabeth Michael. Tunafahamu alikuwa na hizo tofauti kama ambavyo nimekujuza hapo mwanzo. Sasa ameyaweka pembeni na mwisho wa siku kupitia ukurasa wake wa Instagram ameposti picha ya Wema Sepetu na ameamua kuandika maneno haya, huyu Elizabeth Michael maarufu kama Lulu. Ninaandika haya kwa sababu nimeguswa na pia mimi ni mmoja wa wahanga wa tukio ama matukio ya aina hii. Kwa hiyo naelewa unavyojisikia wakati huu. Wema, kilichotokea kimetokea, uombe msamaha usiombwe msamaha, hakuna kinachoweza kufuta, kubadilisha, japo nimefarijika kuona mhusika amechagua hekima ya kufanya hivyo. Kitu pekee kinachoweza kubadilisha haya yote ni wewe mwenyewe. Kuna mambo mawili tu yamekuwa yakinisaidia binafsi, na kama utaona yanafaa utajaribu pia. Samehe hata kama hujaomba msamaha. Hii ni kwa faida yako na sio ya unayempa msamaha. Mbili, ilinde nafsi yako kuliko kitu chochote. Najua kuna muda ni ngumu, tumeumbwa kwa nyama na damu. Kuna muda havivumiliki and it's okay kureact, ila hakikisha reaction yako haizidi kuumiza, kubomoa nafsi yako. Binafsi naamuaga kuwa jasiri kwenye mengi, lakini haimaanishi hayaumizi, ila kwa sababu ninajua kuumia kwa kupitiliza kutazidi kuibomoa nafsi yangu, huwa nachagua kuumia kidogo na kutafuta njia sahihi ya kudeal na kinachoniumiza. Mwisho, kwa mliochagua kutumia muda wa maisha yenu kuwafanya wengine waumie, wawe wanyonge, wajisikie vibaya na kadhalika, niwakumbushe tu, hii ni dunia na ina mzunguko mkubwa sana. Sio kila kitu anachopitia mtu amekiomba au anakifurahia. Vingine ndo njia pekee Mungu anayotumia kutoa funzo kwa kiumbe chake, na hujui kesho kwako, kwa ndugu au hata jamaa yako, Mungu atatumia njia ipi. Tuwe na kiasi, tuwe na akiba ya maneno na matendo yetu pia. With love, Mama G. Akamaliza hivyo. Kwa hiyo kupitia ukurasa wake wa Instagram ni maneno ya hekima kabisa kutoka kwake Elizabeth Michael maarufu kama Lulu. Watu wengi sana wamedondoka kwenye comment pale na kuandika mengi sana. Petman ameandika Mama G, kanyosha mikono. Mwingine ameandika ujumbe alafu ujumbe tena. Mwingine anasema fact. Mwingine anasema ogopa sana kuumiza moyo kwa mtu kwa namna yoyote ile. Mbaya sana. Huwaga inatembea hata miaka 10. Leo utajiona mjanja na kawine, ila years to come litamkuta jambo na atakuwa kishasahau kuwa ndio malipo ya maumivu aliyotengeneza kwa mwenzie. Mwingine anasema naomba tupate mchango tuchonge sanamu ya Mama G, maneno mazito mno. Mwingine anasema fakti mno Mama G, Mungu akulinde na kukupandisha utukufu na utukufu wake ufike mbali, mtumishi ubarikiwe sana, amen amen. Ningesema da, nimekumbuka maskini Mama G uliumia pia. Sawa. Hayo tu ni baadhi ya maoni ya watu ambao wameandika sana sana kupitia ukurasa wake wa Instagram Elizabeth Michael juu ya ujumbe ambao nimekutajia hapo nyuma kwa kile ambacho amekiandika. Kwa hiyo kimewagusa watu wengi sana na wengi wameamua kutoa maneno yao kama hivyo. Hii hapa ni Msasa Online, bado tunaendelea kupa updates zote. Kikubwa hakikisha umesubscribe channel yetu, lakini pia kaa karibu na mitandao yetu kule Facebook, Instagram pamoja na Twitter ili usipitwe na stories zetu saa 24. Msasa kisasa zaidi.